Wewe ukawa na nafasi pengine hata ya kiuchumi, unamsaidiaje anayelala njaa? Yaweza kuwa ukawa na nafasi ya kubadilisha nguo hata mara tatu kwa siku, unamsaidiaje ambaye anavaa nguo moja kwa mwezi? Badala ya kumsaidia, matokeo yake inakuwa mnaona Sabato iliyopita alikuwa na nguo hiyo hiyo na leo amekuja nayo nguo hiyo hiyo. Hayapo. Huo sio Ukristo ambao tumeitwa kuwa kitu kimoja, kuwa mwili mmoja, sio? Ndio maana tunapaswa kila mmoja atafakari, afanye kwa wakati wake, afanye kwa zamu yake kile ambacho anaona kinastahili kukitenda kwa mwenzie.
Amen.
Ndio maana fungu letu kuu kuanzia mstari wa 22 hadi 23, soma msomaji,
22.
22 hadi 23, fungu ambalo ndo lilikuwa fungu kuu letu.
Bali zaidi sana vile viungo vya mwili
Mbali zaidi sana vile viungo vya mwili
vidhaniwavyo kuwa ni vinyonge zaidi,
vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi,
vyahitajiwa zaidi,
vinahitajiwa zaidi,
na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima,
vidhaniwavyo kuwa havina heshima,
viungo vile twavipa heshima zaidi,
viungo vile vyapewa heshima zaidi,
na viungo vyetu visivyo na uzuri
na viungo vyetu visivyo na uzuri
vina uzuri zaidi sana.
vina uzuri zaidi sana. Nisikilize sasa ili ukanielewe juu ya kisa nilichokisema hapo, naomba nisikilize ukanielewe. Yule kipofu ilifikia hatua yule kiwete akamwona hana thamani tena, maana yeye tayari ameshajiokoa. Kipofu ni sawa na mtu ambaye hajui lolote, mtu ambaye hajui hata pa kuanzia. Hata katika mambo ya kiroho, wapendwa, kuna watu ambao hawajui kwa kweli lolote, lakini yeye anaamini tu na ana imani juu ya habari ya Mungu na habari ya Yesu Kristo. Kipofu alipoona hana cha kufanya, alienda kwamba basi liwalo na liwe, akaenda tu kwa kupapasa papasa, hata haoni anakoenda. Ndivyo ilivyo hata katika kanisa la leo. Wapendwa, kuna watu tunaoamini ni vipofu kabisa, hata kama ni kiroho, na tunawadharau kabisa. Tunajua kwamba wanapoteza muda, hawana pa kuenda wala hakuna chochote kwao, lakini amini usiamini, hao Mungu ndo anaowatafuta na hao ndo Mungu atakaowaokoa.
Amen.
Mungu atawaonyesha njia, Mungu atawaonyesha njia ya kutokea.
Amen.
Mimi ninayejiamini ya kwamba ninaona, hakika ni sawa na kiwete ambaye nimekaa hapo hapo na sina pa kwenda, na mwisho wa siku ni uangamivu. Amini usiamini, kuna watu tumewadharau, kuna watu tumewabeza, na tuko ndani ya kanisa pamoja. Kipofu anasema nisaidie na mimi. Kiwete anasema sina msaada kwako. Ni wengi wamehitaji misaada kwetu, iwe ya kiroho, iwe ya kimwili, lakini tumewaona kana kwamba hawana faida. Kwa Mungu wana faida kubwa kuliko tunavyofikiria, wana faida kubwa kuliko tunavyofikiria. Mungu anasema ni heri walio vipofu wa nini? Maana hata ufalme ndio utakuwa wa kwao. Ni wajibu wangu kutafakari, ni wajibu wako kutafakari. Umefanya nini kwa mwenzio? Umefanya nini katika maisha ya mwenzio?